Pamoja nao katika mchezo huu tena kuna tatizo limejitokeza katika mchezo James, goli la Gerson Fraga naona mmeliweka hapo. Ile mpira ulikuwa ni offside au kwa offside?
Kwanza mimi naanza kumuelezea Kahata. Cheza dakika chache lakini kwa quality ya juu kuliko wachezaji wengi sana wa kikosi cha Simba. Na yeye ndo alikuja akafanya hiki. Amekuwa bora kwenye kupiga pinpoint pass ambazo zina msaada kwenye timu yake. Hapa ilikuwa ni rounding kukiwa na idadi kubwa ya wachezaji wa JKT kama ambavyo nilikuwa nakueleza kwamba wao walistart ndani ya 18 Simba wana uwezo wa kupass na wana uwezo wa kuscore. Kwa hiyo idadi kubwa waliitengeneza hapa. Kwa hapa unapotaka kuwafungua mipira ambayo unatakiwa kwenda kuipiga ni mipira ya namna gani? Angalia Francis Kahata wakati anaendelea kuangalia ni wapi ama afanye nini akiwa mbali sana. Lakini muangalie Gerson Fraga ambaye ndo alikuwa anahusika na huo mpira kwenye hilo eneo. Hapo bado mpira haujatoka, unaweza ukasema kwamba ilikuwa ni hapa ndo mpira unatoka.
Yes.
Ndio eneo ambalo anatoa mpira. Hapo mpira umeshatoka upo juu. Yaani mpaka mpira unatoka upo juu, ukitazama Gerson Fraga kuwa kwenye offside position ambaye ndo aliweza kufunga lile goli.
Umeshatoka upo juu.
Mlinzi wa mwisho wa JKT Tanzania alikuwa Michael Aidan. Na muamuzi ambaye aliamua kwamba ile ni offside alikuwa anamtazama Medi akiwa anarudi, na ukimwangalia vizuri aliibia, alibende, yani akukaa hivi straight, alikuwa anachungulia kwa mwisho. Kama kuchungulia kwake kulikuwa kunampa faida ya kumtazama Michael Aidan ambaye ndo alikuwa mtu wa mwisho, Fraga akiwa mbele yake. Kwa hiyo unaona mpaka mpira umeshatoka. Yani hapo Kahata ali unaweza kumgusa Kahata kwenye eneo alilokuwepo. Hapo Kahata ameshapiga mpira. Yani umeshatoka mguuni kwa Kahata, lakini ukiangalia bado hakukuwa na offside kwa sababu mpira uko tayari hewani na bado Fraga yuko kwenye offside.
Mpira ushatoka mguuni.
Labda baada ya kumuona Medi hapa aliingia kwenye wasiwasi au kuto kuona vizuri kwenye eneo ambalo alikuwepo Gerson Fraga kwenye ambapo yeye ndo alienda kufunga, na alikuwa na attack position ambayo ilikuwa ni wazi. JKT wakirudi wakicheza ile offside trap, wanarudi ndani, yeye anaenda kwenye ile position na mpira umeshatoka. Kwa hiyo
Endelea kuplay James.
ukiangalia namna ambavyo ilikuwa, angalia movement sasa, mpira upo juu, Fraga anaenda ku attack sehemu, wao yeye anamtazama, amenod goalkeeper ameacha, lakini wakati huu tayari kibendera kilikuwa juu. Kwa hiyo ukirudi kwenye uhalisia wa namna ambavyo ili jambo ameliamua, kwangu mimi haikuwa offside. Na kwangu mimi haikuwa offside.
Kwako? Ally Kamwe.
Anashangaa amenitoa.
Baki amesema yeye sababu ya changamko wawili
Anashangaa amenitoa, amesema kwangu mimi.
Sasa nikianza kukuanzia
hapo. Kwako wewe sasa.
Kwetu sisi.
wewe, kwetu sisi.
Kwako wewe James offside.
Kwa hiyo tunakubaliana sote.
Kwako wewe.
Yeye amesema na mimi niwe msemaji wa upande wake. Kwa pamoja mimi nasema kama msemaji wa sisi. Na wewe Patrick upo au haupo?
Mimi kwa nilipokaa hapa na ninapoangalia hapo, kwangu mimi haikuwa offside.
Kwa hiyo mimi nakuwa msemaji wenu.
Kwa msemaji.
Hadi producer wetu.
Producer naye, cameraman
Ananiambia kwamba haikuwa offside.
Haikuwa offside.
Jafet Tanganga. Haikuwa offside, mwamuzi msaidizi alishindwa kumsaidia.
Hata Filipo amesema sio offside.
Filipo atakuwa na maneno mengi kwa sababu furaha yake iko kwenye
Lakini all in all, kwamba kumekuwa kuna matatizo ambayo yamezungumziwa kuhusiana na washika vibendera na waamuzi ambayo naona kwa kiasi kikubwa leo yamepungua ukiondoa mapungufu machache ambayo yamejitokeza.
Ya Patrick hapo kwa ndani ya pitch.
Sasa hili sorry. Hili usiite mapungufu machache kwa
Ili pungufu
Hii ni nini?
sababu limeenda kuathiri Simba
kubwa limeamua matokeo.
Hii ni kuasihi Simba.
kutokupata goli. Kwa hiyo sio mapungufu machache.
Kwa hiyo hapo nilikuwa nataka nielewe vizuri kabisa kwa sababu nishakuuliza swali hapa nikaambiwa ni bora fulani akiathirika kuliko fulani.
Hapana, hapana. Yaani hili
Lakini leo unapatikana jibu sahihi kabisa kwamba tatizo kama hili linaweza ikatokea likaiathiri kabisa timu nyingine.
limeathiri, yes. Sababu hii mechi kama Simba wangepata ili goli lingekuwa limeruhusiwa, means mechi ingeisha ni 1-1.
Ingekuwa 1-1.
Simba angeokota alama moja ambayo huwezi kujua mwisho wa msimu alama moja ingekuwa na maana gani katika safari yao.
Mpata point moja. Ingekuwa na maana gani?
Kwa hiyo hapa wameathirika kwa asilimia kubwa. Huwezi kusema ni madhaifu madogo, haya ni madhaifu makubwa ambayo yamewaathiri Simba, ndio wamekwenda kuwanufaisha JKT. Kwa hiyo tunasema pressure ambayo waamuzi wameipitia hapa katikati. Nafikiri ukiangalia vizuri hili tukio na ukimwangalia assistant namba 2 alipokuwa amekaa, alipokuwa anachungulia hili tukio, hakuwa kwenye position nzuri ya kuona, lakini alikuwa anajitahidi kuchungulia. Sasa ukitazama pressure ya matukio kuanzia mechi na Namungo na Polisi, Mchezaji wa Simba akionekana ametangulia mbele, utaki, yani lazima nafikiri akaona sitaki kujipa pressure.
Na Coastal Union pia michezo mitatu iliyopita.
Alivyochungulia tu kama Fraga akashafika, hii itakuwa ni offside, lakini kwa marejeo hapo unaona alikuwa kwenye onside na alikuwa ni bao zuri. Unamsifia Fraga, alianticipate wakati timu inatoka, akaweza kurudi na akafunga. Ni mzuri sana kwenye magoli ya vichwa. Kwa hiyo Simba wameathirika kwa hili.
Adhabu zitaendelea ngapi za namna hii?
Nafikiri unajua ukiondoa hili ambalo ni kubwa, lakini leo performance ya mwamuzi wa kati ilikuwa better sana.
Mwamuzi wakati alikuwa sawa sawa kabisa.
Kuna yes.
Ameamua vizuri, alikuwa na kasi ya kufika, lakini pia alikuwa na ile sauti ya mwisho ya kumwambia hiki staki, hiki twende, bila kujibizana kwa muda mrefu. Na wachezaji wakawa wanaadapt. Hata mwamuzi msaidizi hii imemtia damage, imemchafua kwa kiwango kikubwa kwa hapo, lakini maamuzi mengi.
Yeah, kwa hiyo conclusion ni kwamba hili lilikuwa ni goli, lakini mshika kibendera hakulitendea haki na tunaliachia hapo.
Yes.